Wa ujio wa Yesu mara ya pili. Na hii ndio mada ambayo inabeba ujumbe na inabeba maisha yetu, kwa sababu kama Yesu haji mara ya pili hakuna faida ya sisi kuwepo hapa. Kwa hiyo leo tutajaribu tena kuangalia huu ujio wa Yesu mara ya pili. Wewe unaweza ukasema tu hata ujio wa Yesu mara ya pili, kwa sababu tangu tuanze mada ndio hiyo hiyo tu. Kwa hiyo ninaomba nitoe historia kidogo kidogo. Ukisoma sura ya 6 ya Mwanzo, sura ya 7 hadi sura ya 8, unakutana na historia ya namna gharika ilivyokuja, sababu ilikuwa ni nini na ilivyokuja. Sura ya 6, 7 na 8 ya Mwanzo. Sasa kuna vitu ambavyo vilichangia mpaka gharika ikawa imekuja. Kwa hiyo hii historia itatoka katika roho ya unabii, lakini pia katika maandiko kidogo. Kwa hiyo ndio maana sitataja fungu kwanza, tunaweka historia sawa. Watu wa Bwana, watu wa wakati ule walikuwa wana akili sana. Ukiangalia fungu la pili, la tatu la Mwanzo sura ya 6, anasema na Wanefili walikuwepo enzi zile. Wanefili, neno Nefili ni maana yake giant, madude, majitu makubwa yalikuwepo wakati ule. Lakini tunaambiwa kwamba dunia ilipozidi kuwa na watu, katika fungu la kwanza hilo la Mwanzo sura ya 6, wana wa Mungu wakawaona binti za wanadamu kuwa ni wazuri, wakaoana nao. Kumbuka tunajifunza ujio wa Yesu mara ya pili. Tangu zamani kizazi cha Seti kiligawanyika na kizazi cha Kaini. Kaini alichagua kwenda upande wa mashariki ambako ilikuwa ni maeneo ya bondeni, ila kizazi cha Seti kenyewe kikaenda mlimani. Kumbuka Seti alikuja kumrithi Habili ambaye Kaini alimuua. Na hiyo tunaipata katika Mwanzo sura ya 4 fungu la 25, kwamba akazaliwa Seti akawa mbadala wa Habili ambaye Kaini alimuua. Sasa basi tunaona kadiri miaka ilivyokuwa inaenda, hawa wana wa Mungu ambao ni kizazi cha Seti wakawaona binti za wanadamu ambao ni kizazi cha Kaini kwamba ni wazuri, wakaanza kuoana nao. Ndio wakasema kwamba wakazaliwa huko wana majitu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mpaka Mungu anaamua kuleta gharika wakati ule, dhambi ilikuwa imepaa na imeenda juu sana, mpaka Mungu akasema hapa imetosha. Watu wa Bwana, zamani hakukuwa kama hivi. Hakukuwepo na milima kama Kilimanjaro. Milima haikuwa mirefu yenye barafu. Kulikuwa na milima mizuri na miti tu ya kawaida hivi. Madini yalikuwa yanaonekana nje, sio mpaka sasa hivi mpaka uchukue mashine. Yalikuwa yanaonekana tu nje, dhahabu na vitu vingine vilikuwa vinaonekana tu vya kawaida. Kwa hiyo watu wakaenda mbali zaidi na ugunduzi wa kisayansi ukapaa juu zaidi, kiasi kwamba wakati Nuhu anaambiwa tengeneza safina, hakuna mtu aliyeamini kwamba inawezekanaje katika dunia sasa hivi palivyo pazuri hivi kwamba kunawezekana kukawa na mvua. Kwa nini shida ilikuwa ni mvua? Shida ilikuwa ni mvua kwa sababu kipindi kabla ya gharika mvua ilikuwa haipo, kulikuwa hakuna mvua. Tuko pamoja jamani? Hii mvua unayoiona hii haikuwepo kipindi Cha kabla ya gharika. Tunapata wapi? Ukisoma vizuri katika Mwanzo sura ya 2 fungu la 6, Mungu alikuwa anatumia ukungu katika ukungu wa majimaji. Hakukuwa na mvua inayoshuka huko juu. Kwa hiyo haikuleta akili sawa kwamba inawezekanaje kukawa na mvua ambayo eti maji yanatoka huko juu. Haiwezekani. Kwa sababu wenyewe walichozoea, ikifika asubuhi wanaona ukungu, baada ya hapo maana mito imejaa, bahari, kila kitu, mambo yako vizuri. Watu walienda mbali katika ugunduzi na vitu vingine, wakaanza kuharibu hata uumbaji wa Mungu. Wakaanza kufanya kitu kinachoitwa amalgamation. Amalgamation maana yake ni kwamba wanachukua mnyama huyu, wanachukua mfano punda na farasi ili wapate mnyama mwingine. Kwa hiyo mambo yakaenda kwa namna hiyo. Kwa hiyo Mungu alipoona hivi akaona dhambi imezidi, ndio maana akaleta gharika. Gharika wakati inakuja, hakuna mtu ambaye anaamini kwamba inawezekanaje kukawa na gharika. Ni kweli kwamba tunajua kwamba walioingia kwenye safina walikuwa 8. Lakini habari njema ni kwamba kuna wapo kizazi cha Nuhu waliookolewa zaidi ya 8. Ukisoma kitabu cha Wazee na Manabii unaona kuna watu ambao walisaidia kujenga safina, lakini walikufa kabla ile muda haujafika. Kwa hiyo na wenyewe waliokolewa. Lamek baba yake Nuhu alikufa miaka 5 kabla ya safina. Lamek. Metusela yule mtu aliyeishi miaka 969 alikufa huo huo mwaka wakati wa safina hiyo hapo, wakati mvua ndo inataka kuja, na yeye akawa amekufa. Kwa hiyo kuna watu katika kipindi cha miaka 120 ambako Nuhu alipewa katika kutangaza na kuhubiri ambao wataokolewa, na sio tu 8, ila 8 ndo wale walioingia kwenye safina kipindi cha mafuriko. Tuko pamoja jamani? Kwa nini naweka mambo haya? Naweka mambo haya kwa sababu sasa naomba mtu sasa anisomee Petro wa pili sura ya 3 fungu la 3 hadi lile la 7. Petro wa pili sura ya 3 fungu la 3 hadi la 7. Alafu tukimaliza hapo nitakaribisha maswali. Maana natamani leo tuulize maswali. Ujio wa Yesu mara ya pili. Petro wa pili sura ya 3 fungu la 3 hata lile la 7. Je, kuna mtu ambaye amepata hapo? Unaweza tu kusoma hata dada.
Petro wa pili
Sura ya 3 fungu la 3 hadi la 7.
anasema, mkijua kwanza neno hili ya kwamba
Ndio. Mkijua kwanza neno hili ya kwamba
katika siku za mwisho
katika siku za mwisho
watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki,
watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki.
wafuatao tamaa zao wenyewe,
Wanadhihaki kwa sababu wanafuata tamaa zao wenyewe.
na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake?
Wanasema Yesu kila wakati anatuambia anakuja, miaka yote anasema anakuja. Ile ahadi iko wapi?
Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala,
Kwa maana hapo tangu babu zetu walipolala, walipokufa enzi zile,
vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo
yaani hakuna kitu kilichobadilika. Ukiona kila kitu kiko sawa tu
tangu mwanzo wa kuumbwa.
tangu mwanzo wa kuumbwa. Yaani dunia ilivyoumbwa ndio iko hivi hivi.
Maana hufumba macho yao
Wanafumba macho yao wasione kwamba
wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani,
zilikuwapo mbingu tangu zamani
na nchi Imefanyizwa kutoka katika maji.
Hii nchi ni matokeo ya gharika. Tuko pamoja jamani? Mungu hakuiumba dunia ya namna hii. Yaani naomba niseme hivi, msije mkasema nimeenda nje ya Biblia. Yaani hivi, dunia iliyoumbwa na Mungu wakati Mungu anamuumba Adam na Hawa sio hii. Yaani ukiangalia hii miti, ukiangalia hii migomba, hii ni sampuli tu ya dunia iliyoumbwa, lakini sio hii. Ile dunia iliyoumbwa katika usawa wake iliangamia na wakati wa gharika. Ndio maana hapa tunaambiwa hivi, hii nchi hii unayoiona hii imefanyizwa kwenye maji yale ya gharika. Wakati ilipokuja sasa ile gharika, ndio maana unaona kuna miti imekonda kama mimi. Hii miti haikuwepo wakati ule. Unapoambiwa Nuhu anajenga safina kwenye miti, miti ambayo kwa sasa hii mashine zingepata kazi sana kukata, sio kama hii. Hii imekuja tu imetokea tu kama vile sasa hapo kulikuwa na matope yametoka toka hapo, basi miti inakuwepo. Haya, unaona kuna wakati hapa sijaona milima, lakini unashangaa kuna sehemu ya milima. Kuna milima mingi ambayo imetokea baada ya gharika. Utaona wapi? Utaona kwamba Mungu katika sura ya 8 ya Mwanzo ukifuatilia vizuri, Mungu akaleta upepo. Ule upepo, kwa sababu kulikuwa na maiti nyingi na uvundo mwingi, watu walikuwepo zaidi ya bilioni 8 kama sasa hivi. Yaani kipindi cha Nuhu nilikuwa ni kama sasa hivi. Usidhani kwamba watu walikuwa 100, walikuwa bilioni zaidi ya bilioni 7 kama sasa hivi tulivyo. Walikuwa wengi kabisa. Sasa huo uvundo wa wanyama, uvundo wa samaki, uvundo wa nini? Kwa hiyo Mungu akaleta upepo uliochukua uvundo na kuuzika. Yaani Mungu alizika huo uvundo, uvundo, uvundo na akaweka milima, milima juu yake. We nenda kasome Hosea na Manabii utaona ninachokuelezea. Akaweka milima. Kwa hiyo kuna milima mingine ambayo imetokea baada ya gharika. Ndio maana anasema hii nchi imefanyizwa kwa maji, na ataendelea tena na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu dunia ya kwanza ilipigwa na gharika. Ehe, naam.
Kwa hiyo dunia ile ya wakati ule
Kwa hiyo dunia ile ya wakati ule ndio nilichokuwa nawaambia,
iligharikishwa na maji ikaangamia.
iligharikishwa na maji ikafanyaje? Kwa hiyo unaposikia Mungu aliumba mbingu na nchi, nchi haikuwa kama hii. Tuko pamoja jamani? Hey. Ndio maana usije ukashangaa Kilimanjaro haikuwepo kipindi Mungu anaumba. Ila imetokea kama matokeo ya baada ya gharika kwamba akafunika. Hakukuwa na mabonde. Sasa hivi tunasikia mabonde ya ufa na vitu vingine mengi yametokea baada ya gharika. Mabahari haya makubwa makubwa kabisa. Wakati mwingine bahari ilikuwa ndogo tu ya kawaida, lakini baada ya gharika mambo yakawa hivyo. Kwa hiyo sasa kila unachokiona hapa vingi ni matokeo hivi. Kuna vitu vingi, kuna wanyama wengi ambao hatujawahi kuwaona ambao waliangamia kwenye gharika. Kuna miti ambayo hatujawahi kuiona ambayo iliangamia kwenye gharika. Kuna malighafi ambazo hatujawahi kuziona ambazo ziliangamia kwenye gharika. Na ndio maana tutamani sana Yesu aje. Usije ukasema umefika kila sehemu. Usije ukasema kwamba umeiona dunia ni nzuri. Hakuna. Yaani hivi hapa ni matokeo tu. Yaani zile takataka zilizobaki, ndio maana tunaona mabustani, mandizi, ni vitakataka tu vilivyobaki baada ya gharika. Kwa hiyo Yesu anapokuja ataturudisha kule kabla ya gharika. Ndio tuendelee.
Lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto,
Lakini mbingu za sasa na nchi za sasa zimewekwa nini? Akiba kwa moto.
kwa neno lilo hilo
Kwa neno hilo hilo lilotumika kwenye gharika,